Tuwe na malengo makubwa sana, ila tusianze na malengo makubwa, kwa sababu hata mtoto lazima atambae ili afike juu. Kwa hiyo tuwe na malengo makubwa, ila tufanye vitu vidogo vidogo vinavyotufikisha kwenye malengo makubwa. Na ndio maana kuna umuhimu wa kuajiriwa kwa sehemu fulani ili tu tupate hela za kujiajiri, ila tusikimbilie vijana kusema mimi sitaki kuajiriwa kabla hatujaajiriwa, kwa sababu kama hutaki kuajiriwa, kujiajiri lazima uwe na hela. Na kuajiriwa ni kwamba kuna mtu anatumia hela zake akulipe. Kwa hiyo ukumbuke na wewe ukijiajiri itatakiwa utumie hela zako walipe watu, kwamba hizo hela unazo. Kama unaajiriwa, unafanya kazi kwa muda. Tayari unaona ushaseti malengo kwamba bwana, mimi nataka nijiajiri, naenda kufanya kazi miaka hii miwili. Kwa hiyo hata mkiwa kazini wewe unatulia tu, wenzio wanadhani kwamba jamaa tupo tu kwenye ajira. Kumbe malengo yako wewe hapa ni kwamba una muda wako tu kwamba hii miaka miwili ikate, nifanye hivi alafu niende kujiajiri. Na hivyo vijana wote sasa tutaweza ku
Tafsiri sahihi kwako kuhusiana na msemo huu?
Kitu kizuri cha kufahamu ni kwamba kila mtu ama vijana wengi wanapenda kuonekana wako smart. Narudia, wanapenda kuonekana wapo smart, lakini hawapo smart. Kwa nini? Ni kwa sababu maisha ya mtandaoni yameharibu sana jinsi watu wanavyoishi. Unajua mtandaoni kila mtu anaonekana ana maisha mazuri, kila mtu anaonekana ana hela, watu wanaonekana wanakula vizuri. Na uniamini mimi, 90% ya vitu vinavyopostiwa sio ukweli. Ni kwamba tu unaweza kukuta umekula vizuri siku moja ndio utapiga picha karibu 100 utafanya hivyo. Unaweza kukuta umeenda sehemu pakishua siku moja, angalia tu hata kawaida. Kitu unachoishi nacho kila siku haupigi nacho picha. Kitu unachokutana nacho mara moja moja unapiga nacho sana picha. Kwa mfano, mimi nakula wali maharage kila siku. Mimi nakula ugali kila siku. Ushawahi kupiga picha ugali? Unataka uniambie wale wanaoweka vitu mtandaoni kwamba wanakula vizuri, wanataka useme ugali hawaujui? Ugali wanaujua. Sasa tukirudisha hiyo kwenye maisha ya vijana, ni kwamba vijana wengi sasa mtandaoni wamejibrandi kwamba wao wako vizuri, wanaishi vizuri, maisha ya luxury. Kwa maana hiyo hawataki kuishi maisha ya kawaida. Sasa ajira zilivyo, hata ukienda kukutana na tajiri, ukikaa naye personal, kuna muda anaishi maisha ya ovyo kabisa ya kawaida, anaenda na kutakuta vitu, lakini haya maisha wewe huyaoni. Ila ukija kukutana naye ofisini kwake amevaa vizuri. Kwa hiyo vijana wengi pia wanashindwa kuchangamkia fursa ambazo zinawaonesha kwa watu wengine waonekane kwamba hawa jamaa hawana maisha mazuri. Kwa hiyo wengi wanapenda kuonekana wana maisha mazuri wakati hayapo, badala ya kuyatafuta maisha mazuri ili yatokee. Kitu ambacho wakiweza kufahamu hivyo itakuwa tu ni rahisi.
Ipi sasa nafasi ya kijana ambaye hajasoma anatamani kufanya kazi na wewe, ni ipi nafasi kwake sasa?
Nafasi ni ya kwanza ambayo ipo yani kabisa mpaka sasa hivi ni kwamba kama akisikia tunachokiongea anaweza kuanza muda huo huo, ni azunguke alipo, mazingira hayo hayo aliyopo, sio atoke eti mkoani aje Dar. Dar ukija utapigika vile vile, kwa sababu kuna vijana wa Dar wapo hapa hapa pia. Kwa kama upo mkoani, pale pale mkoani zunguka, angalia watu wanao nani betri za laptop, zikifika pisi 50 au 100 unipigie simu. Tayari yani unaona umeshajiajiri pale pale ulipo, sababu ajira wewe sio kusafiri kuhamia mjini kuja kutafuta. Hata mjini kuna watu wapo hapa hapa mjini. Tena ukija wewe wa huko ndo unaweza kupigwa kwa sababu wao wana akili kuliko wewe. Kwa kama upo mjini, hapa hapa mjini unazunguka unatafuta betri za laptop, then hata una haja ya kuzileta. Mimi mwenyewe nina watu wangu ambao wanasafirisha kila mkoa, nitawapigia simu, watazifuata pale, halafu watazikusanya pamoja, wataniletea. Kwa hiyo ni kila kijana ambaye anajihisi hii fursa inamfaa aweze kuichangamkia, lakini kwa baadaye, kwa sababu tunaenda kukua pia, tutakuwa tunahitaji vijana kwa muda kwa ajili ya hizo betri zikishakuwa nyingi kuzivunja na kuziprocess kwenye process zetu. Kwa hiyo pia wanaweza wakatucheki kuangalia siku inapotokea fursa tunaziposti. Si ni watu wa mtandao sana, kwa hiyo kwa sababu tunaamini vijana wengi wanaishi mtandaoni, kwa hiyo sisi tutawapelekea fursa yao huko huko waichangamkie.